Wa ilaihi ala al-adyani, Allah ataifanya dini yake iwe ndo iko juu kuliko dini zote zilizopo duniani. Wenye dini zao wanajitahidi kuzipandisha chati, kuzifanya ziwe zina wafuasi na ziwe zina nguvu, lakini Allah dini yake ndiyo itakayokuwa juu kuliko dini zote. Kama jaa fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi, inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, zawa liya al-ardha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha zawa liya al-ardha, Allah amenikunjia ardhi akanionyesha yote. Ardhi ni kubwa na yeye ni mtu mmoja, lakini Allah akamuwezesha kuiona ardhi yote. Hivi ndivyo itakavyokuwa. Faraaitu mashariqaha wa magharibaha, jinsi alivyonionyesha Allah akanionyesha mashariki ya ardhi na magharibi yake. Wa inna milka ummati au wa inna mulka ummati, hakika ya ufalme wa umati wangu, sayablughu ma zuwiya li, utafika kwenye maeneo yote ambayo nimeonyeshwa. Nimeonyeshwa mashariki, nimeonyeshwa magharibi. Kwa hiyo ufalme, yani uongozi wa dini yangu, watu watakaonifuata mimi watatawala maeneo yote ambayo mimi Allah kanionyesha. Hapa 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 mote humu, hii dini unayoanza kuitangaza hapa itafika kote humu. Mote mtakuwa na wafuasi wako humu. Kwa hiyo kuna Waislamu wa China, Waislamu wa Kanada, Waislamu wa Uingereza, Waislamu wa Marekani, Waislamu wa Ujerumani, Waislamu wa Asia, Waislamu wa Afrika, Waislamu pote hawa ni wafuasi wako. Watasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo juhudi za watu wenye maeneo yao wamefanya juhudi kubwa, sema hapa kwetu dini hii hatuitaki, lakini Allah akasema nuru yake itaangaza tu, ataitimiza tu. Hawawezi viumbe kumshinda muumba wao. Hivi ndivyo ilivyo. Zuwiya li al-arda, nimekunjiwa ardhi. Faraaitu mashariqaha wa magharibaha, nikaona mashariki yake na magharibi yake. Wa inna mulka ummati, na hakika ufalme wa umati wangu, uongozi wa umati wangu, sayablughu ma zuwiya li minha, utafika kwenye maeneo yote ya ardhi ambayo nimeonyeshwa, nimekunjiwa nikaonyeshwa. Walmuradu anna hadha dina, na makusudio ni kwamba dini hii ya Uislamu sayantashiru fi mashariki dunia wa magharibiha, itaenea mashariki ya dunia na magharibi ya dunia, kote itafika. Mtume Mwarabu kapewa utume Arabuni, hajasafiri zaidi ya hapo Jaziratul Arab, lakini dini yake itafika kote huko alikoonyeshwa. Walau karihal kafirun, hata makafiri wakichukia, wache wachukie na wafe na chuki zao, lakini Allah ndo aliyeumba na ndiye mmiliki wa ulimwengu huu na vilivyomo. Atakalolitaka yeye lazima liwe. Inakuwaje kiumbe kaumbwa kaja hana akili, hana uwezo, hana elimu, hana chochote, yeye ndo awe mshindi, amshinde muumba wake? Haiwezekani. Walau kariha dhalika alkafiruna almujrimun, dini hii itashinda hata kama hawa makafiri wenye kutenda makosa watachukia, dini itashinda. Fa inna Allaha, hakika ya Allah, sayuizu sha'na hadha dini, atalipa nguvu jambo la dini hii, yani dini hii ataipa nguvu Allah, raghima anfil kafirin, hata kama makafiri watachukia, dini hii itapata nguvu hata kama makafiri hawatopenda. Qala fi hashiyati al-Baydawi, amesema shekhe aliyeandika tafsiri ya Qur'ani kwenye Hashiyatul Baydawi kwenye aya hii kasema hivi: kana kufaru Maka, walikuwa makafiri wa Maka, yakrahuna hadha din alhaq, Wanaichukia hii dini ya haki. Makafiri wa Maka pale alipozaliwa akalelewa na akapewa utume Mtume Muhammad, kuanzia pale waliichukia dini hii, min ajli tawaghulihim fi shirki wadhalali, kwa sababu ya utopezi wao, wametopea kwenye ile mila yao, dini yao ya ushirikina na upotovu. Na kila mtu akizoea jambo likadumu kwake kwa muda mrefu, basi hujipa hatimiliki akasema hili nitalilinda kwa nguvu yote. Kwa hiyo walikuwa wanalinda, wanaenzi dini yao na dini ya wazee wao. Ilipokuja dini ya Uislamu wakaona hili ni jambo jipya, linatudimote, linatushushia hadhi na heshima yetu, wakapambana nayo. Fakana almunasib idhlaluhum wa irghamuhum biidhhari ma yakrahunahu min alhaqi. Kwa hivyo kilichokuwa ni kitu munasib walichostahiki kufanyiwa watu wa Maka, Allah akawa anawaonyesha kila siku kile wanachokichukia. Wameua watu wengi, wakatesa watu wengi, ili iwe fundisho watu wengine waogope kuingia kwenye Uislamu. Lakini waliokuwa wanaingia kwenye Uislamu ni watu wanyonge, hawana watetezi, hawana maisha, hawana mali, na wanazidi, hawapungui. Matajiri wanajivunia utajiri wao, wenye mamlaka wanajivunia nguvu zao za madaraka, lakini wanyonge walikuwa pamoja na kujua tutaadhibiwa, tutateswa, ndo walokuwa wanauelewa wa kufahamu haki karibu kuliko wale watu waliopewa neema za maisha. Kwa hiyo Allah alikuwa anawaadhibu makafiri kwa kuona kile wanachokichukia kinapata nguvu kila siku na macho yao yanashuhudia. Msimuamini Muhammad, watu wanamuamini kwa wingi. Dini hii hatuitaki, ndo ilipokuwa inasambaa kwa kasi. Kwa ndo maana Allah akasema hata kama watachukia, hii itashinda tu, hii itadhihiri, itakuwa juu tu. Walaisa almuradu min idhharihi alla yabqa fil alami man yakfuru bihi bihadha din, wala muradi wake usije ukafahamu Allah akasema itashinda kuliko dini nyingine, ukafikiria kutakuja siku katika ulimwengu hapatobakia kafiri hata mmoja, wote watasilimu. Hapana, makafiri watabaki na kupinga, wataendelea kupinga, lakini watatokezea miongoni mwa watu wanaoishi katika dunia hii watakaoitetea hii dini ya Uislamu na wataipa hadhi na heshima mpaka ionekane hii iko juu kuliko hizi nyingine. Makafiri hawaishi, wanazaliwa kila siku, lakini na watu wenye akili na ufahamu hawaishi vile vile, wanazaliwa kila siku. Kwa hiyo Allah atasaidia hawa wenye ufahamu washinde kuliko wale ambao ufahamu wao ni mdogo. Sio kwamba utafutika ukafiri duniani asiwepo hata mmoja, hapana. Watakuwepo, wataendelea na mikakati yao, lakini Allah atasaidia dini yake hii iwe na wafuasi, ikubalike na iwe na nguvu kuliko dini nyingine. Bali almuradu an yakuna ahlahu, muradi wa maneno ya Allah itashinda dini yake hata makafiri wakichukia. Anakusudia an yakuna ahlahu alina ghalibin, wale watakaoikubali hii dini yake hata wakiwa wachache, anakusudia Allah atawafanya wao ndio alin, wawe juu, ghalibin, wawe ni washindi. Ilianza Madina tu dini, dunia nzima ikaelekeza nguvu zake Madina ili kuzuia isije ikatoka nje ya Madina, lakini ilitoka nje ya Madina, mipaka ya dola ya Uislamu ikapanuka taratibu mpaka sasa dunia nzima Waislamu wako. Muradi ni kwamba atawafanya Allah watu wenye dini hii walioikubali dini hii ya Uislamu alin, wao ndo wawe juu, ghalibin, wawe ndio washindi, ala sairi ahli al-adyani, wawashinde watu wenye dini nyingine. Bilhujjati, watawashinda kwa hoja kwenye maongezi. Hoja za Uislamu zitakuwa zina nguvu, zinajitosheleza zenyewe. Walburhani, na wataonyesha dalili. Kwa nini tunasema Mungu awe mmoja na wasio wengi? Kuna dalili zinakinaisha akili. Mwenye akili yoyote anaelewa hii hoja imeenda shule.
Hoja hii imenyooka. Wasaifi walisani, hata pakihitajika silaha, basi Waislamu watapata nguvu, watatumia silaha kukabiliana na wenye silaha wanaotaka kuwadhuru kwa silaha. Walisani, na kwenye mijadala, majadiliano, Waislamu watakuwa na nguvu ya kupresenti hoja zao, zitashinda hoja zao kuliko hoja za watu wa dini nyingine. Ila akhiri zamani, mpaka zama za mwisho huko dunia itapokwisha, Uislamu utakuwa una nguvu, hata kama utakuja kuangushwa. Maana tunaambiwa hayo mambo ya kuja kwa kiyama, yale matukio makubwa makubwa yatatokea wakati duniani Waislamu wameisha. Hapana mtu anayesema la ilaha illa Allah, wote makafiri watakaobaki, hapo ndo kiyama kitakuja. Lakini maadamu wapo wenye kuitetea la ilaha illa Allah, itakuwa ina nguvu la ilaha illa Allah na watu wake. Kutokana na muda, inshallah leo tuweke hapo, tutakuja kuendelea na palipobaki katika darsa ijayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa idh qala Isa ibn Maryam, kumbusha aliposema Isa mwana wa Maryam, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mjumbe wa Allah, nimetumwa kwenu. Musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, nimekuja kwenu kuyasadikisha na kuyatekeleza maagizo ya kitabu kilichotangulia kabla yangu cha Taurati. Wa mubashiran, na pia nimekuja kwenu kuwabashiria, kuwapa taarifa za mambo yatakayokuja baadaye. Na wabashiria birasulin yati min ba'di, kuna mtume atakuja baada yangu mimi. Nikishaondoka mimi, patapita kipindi kidogo, atakuja mtume mwingine. Ismuhu Ahmad, jina lake anaitwa Ahmad. Falamma jaahum bilbayinati, alipowajia na hoja za wazi, qalu hadha sihrun mubin, wakasema watu huu ni uchawi wa wazi. Wamana azlamu, hakuna dhalimu zaidi mimman iftara ala Allahi alkadhiba, kumshinda mtu anayemzulia Allah uongo. Wa huwa yudaa ila alislam, wakati analinganiwa kwenye Uislamu, ajisalimishe kwa Mola wake mlezi, apate radhi zake, arudi akhera salama. Anaitwa kwenye kheri, anakataa kwa kuzua uongo. Wallahu la yahdi alqauma dhalimin, na Allah hawaongozi watu madhalim, hawawezi kufanikiwa. Yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim, wanataka kuizima nuru ya Allah kwa midomo yao. Wallahu mutimmu nurihi, na Allah ataitimiza tu nuru yake. Walau kariha alkafirun, hata kama makafiri watachukia. Kwa leo tutaweka kwenye aya ya 8. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri aqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.